Kukaribisha katika season ambayo ni nzuri kweli kweli na inahitajika uitazame kwa makini sana season hii, kwa sababu sio mambo ya kutungatunga au kutengeneza, ni historia sahihi kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imechukua ile Siratun Nabawi, historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi moja kwa moja wakatengeneza season hii, lengo na makusudio ikiwa ni kutaka kuifundisha ama kuufundisha umma wa Kiislamu na dunia kiujumla wapate kuijua historia sahihi kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta kwetu akiwa kama mmoja miongoni mwa mitume wakubwa kabisa na watakatifu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikabidhiwa kitabu kinachoitwa Al-Qur'an Al-Karim au Al-Furqan. Kwa hiyo humu utapata kuona maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake, maisha ya ujana wake na mpaka alipopewa utume na harakati zake za kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele. Alitangaza kalmatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, na mitihani ambayo iliyompata yeye pamoja na masahaba zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa moyo mkunjufu kabisa nakwambia ahlan wa sahlan. Tuianze episode ya kwanza ya season nzuri kabisa ambayo inakwenda kwa title ya Muhammad the Final Legacy.
قدمت أسامي الرسل فهي صحيفة
في اللوح واسم محمد.
Naam, wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, nawakaribisha sasa katika episode ya kwanza ya season safi kabisa ambayo inamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambako katika season hii ambayo inakwenda kwa jina la Muhammad the Final Legacy utaweza kuyajua au kuyafahamu vizuri sana maisha ya Mustafa Saiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فهي صحيفة.
Kwa hiyo nakukaribisha uweze kuitazama kwa makini sana ili uweze kuifahamu vizuri sana sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وصلواته على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أول ما نبدأ به السيرة النبوية المشرفة ذكر النسب الزكي لسيد العالمين
Basi moja kwa moja shekhe huyu anatuhadithia, anatueleza ya kwamba ni utangulizi wa season yetu hii.
ابن
Anasema kwa hakika unapozungumzia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huwezi kusahau kabisa kuitaja nasabu yake takatifu kabisa, ambaye yeye jina lake kamili anaitwa Muhammad.
عيبة عبد من مر
Muhammad huyu ni mtoto wa Abdullah, Abdullahi mtoto wa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib mtoto wa Hashim, na moja kwa moja unakwenda mpaka kwa babu yake watano ambaye ni mzee Manafi.
ابن مالك مر إلى عدنان ابن سيدنا إبراهيم خليل الرحمن
Lakini vile vile anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzao wake umetokana na kizazi cha Nabii Ismail alaihi salam, ambaye Ismail ni mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim alaihi salam.
عن ساسته، وكان تاجرا مثل إخوته. وقد انتقلت مكة على يديه من محطة تجارية صغيرة إلى دور آخر.
Basi anaendelea kutoa historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alizaliwa siku ya Jumatatu, ambaye siku hiyo umeitwa mwaka wake aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mwaka 570, au wapo wengine wanasema ni mwaka 571 AD, yani Anno Domini.
فعاد هاشم
Na mwaka huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliozaliwa umeitwa Amul Fil, yani maana yake ni mwaka wa tembo, kwa sababu siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio siku ambayo Mfalme Abraha kutoka pale wanasema Yemen,
قبائل التي وردت
moja kwa moja aliweza kuchukua kikosi cha askari wengi sana kutoka hapo Yemen, akiwa na jeshi kubwa sana ndani yake, wakiwa na tembo adhimu, wanasema fi'lul adhim,
حزوة جاءوا بحبش قريش رحلة
tembo mkubwa kabisa, wakienda kuivunja Al-Kaaba. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mfalme huyu Abraha baada ya kufika katika mji wa Maka, ambao lengo lake ilikuwa ni kutaka kuivunja Al-Kaaba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtelemshia kundi la ndege.
قيصر الروم
Ndio maana utaona kuna sura inaitwa Suratul Fil. Ukisoma kule basi moja kwa moja utaiona historia hiyo. Yote ni katika moja miongoni mwa utangulizi wa season nzuri kabisa ambayo inamuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio mtume wetu hasa katika umma huu.
وأبا إحدى
Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka kwa walimwengu wote, tofauti na mitume au manabii wengine walikuwa wanaletwa katika sehemu baadhi baadhi.
بن زيد
Mfano Nabii Musa yeye aliletwa kwa ajili ya wana wa Israel, lakini vile vile Nabii Isa alayhi salam aliletwa kwa ajili ya wana wa Israel, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kama ndiyo mtume wa mwisho baada ya mitume wote, yeye aliletwa kwa walimwengu wote, sio baadhi ya nchi au katika baadhi ya sehemu.
مات فيها عليه
Basi moja kwa moja sasa shekhe anaendelea kuelezea
إلى يثرب.
ni kwamba historia inaanza katika mji wa Makkatul Mukarram. Kwa wakati huo ni kwamba Maka kabla ya kuwa Uislamu umeshika hatamu, yani kabla ya kuja dini ya Kiislamu, kwa kweli watu hawa walikuwa wakiishi katika hali ya dhulma kabisa.
مكة
Watu walikuwa wanadhulumiana katika biashara, biashara zilikuwa ni biashara za riba, lakini vile vile ilikuwa miongoni mwa mambo ambayo Waarabu walikuwa wakiyachukia ni mwanamke kuweza kuzaa mtoto wa kike.
وحزره بأبناء مناف.
Ilikuwa mtoto wa kike akizaliwa basi moja kwa moja alikuwa anachinjwa.
يوم
احفر طيبة يا عبد المطلب.
Basi anasema siku moja sasa, shekhe anaendelea, ndipo alipoitwa huyu kijana
وطيبة. احفر برة.
akawa anaambiwa, ewe Aba Talib, si mwingine alikuwa ni Aba Talib, anaambiwa kwamba achimbe katika eneo hilo ambalo ni la Al-Kaaba, pembezoni hapo anatakiwa kuchimba.
احفر عبد المطلب.
Anaambiwa achimbe kitu kama madhlunan, yani kama shimo fulani. Kwa hiyo achimbe pembezoni mwa hiyo Al-Kaaba. Anashangaa, sauti anaisikia lakini anashindwa kuelewa, je, ni nani? Anasema Mungu wa Al-Kaaba, kwa nini unataka mimi nichimbe hapa?
زمزم.
Anaambia chimba, chimba kwa sababu kuna sehemu hiyo kuna kisima na kuna kitu kiko chini.
ذم
Kwa hiyo unatakiwa uchimbe katika eneo hilo ambalo ni la Al-Kaaba.
وهي بين الفرث والدم.
Naam, anaambia kwamba achimbe katika eneo ambalo ni baina ya pembe mbili za Al-Kaaba hapo. Kwa hiyo katikati yake aweze kuchimba shimo. Basi anasema sawa, mimi nitachimba hicho kisima cha Zamzam.
هلم يا بني، سنحفر بئر زمزم، إنها ماء أمنا هاجر وأبونا إسماعيل.
Basi anasema mama, kwa hakika hebu njoo, njoo, njoo wewe mwanangu ukanisaidie mimi kufukua kisima hiki cha Zamzam ambacho kilikuwa kimejifukia, kisima ambacho historia yake ni kwamba mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salam ambaye ni Ismail, wakati alipokuwa amemchukua Nabii Ibrahimu Ismail pamoja na mama yake Hajar na kuwaleta hapo Maka, ni kwamba utaona katika historia ile walipofika hapo kulikuwa hakuna maji, hakuna chakula, hakuna miti.
حبيبنا إلى إساف الكعبة.
طلب يحفر هذا.
Kwa hiyo mama akawa anazunguka katika vilima viwili, Safa wal Marwa. Basi moja kwa moja Ismail akawa anasugua sugua chini na miguu yake, kukatokea chemchemu na kukatokea kisima hicho kinaitwa Zamzam. Sasa kilikuwa kimejifukia.
أترك
Kwa hiyo Aba Talib akaamrishwa kwamba afukue hapo.
صنمين إس
Hawa wanamuuliza, wanamwambia bwana mkubwa, inakuwaje unachimbua tena hapo?
وهي
Nani aliyokupa ruksa wewe ya kuchimbua katika kuta hizo za nyumba takatifu kabisa hapo?
أنها بئر قديمة.
Anaambia sikiliza, mimi nimesikia sauti ikiniambia, ewe Aba Talib, hebu fukua hapo katika hicho kisima cha Zamzam, ukifufue kimejifukia.
فكف عما تفعل.
Anaambia hebu acha kufanya unachokifanya wewe Aba Talib.
نعم
Aba Talib alikuwa ni baba yake mdogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
كثير
Sasa kumbuka wakati huo ni kwamba bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajazaliwa.
وغيرها كثير، فتخير منها ما شئت.
Anaambia wewe kwa kweli wala usichimbue bwana hapo, usichimbe hapo bwana, hilo ni kosa kubwa unalofanya.
على حفر بئرك.
لقد أمرت بحفرها.
Anasema mimi nimeamrishwa nifanye hivi, kwa hiyo sina budi kuweza kuchimbua hapa, ukifukua hiki kisima kilichokuwa kimejifukia cha Zamzam.
صوت بما أمرت به.
Anasema wacha nimalize kazi yangu jamaa.
أي
لن نخليك، فنحي ولدك عنا وناشزنا. إن أنت إلا رجل واحد، فبم تهد؟
Anaambia sikiliza bwana, kitu kimoja wewe Aba Talib, wewe mtu mmoja unaweza kusababisha matatizo makubwa, sisi tutapata laana.
كعبة
Nani huyu alokuamrisha wewe kukichimbua kukifukua hiki kisima cha Zamzam? Basi wakati sasa anafukua fukua hapo,
رؤيا ولعل تحته الماء.
anasema jamani, wewe Abdul Muttalib, mbona chini kama tunaona kuna hazina huko, hebu fukua fukua vizuri huko.
يا عبد المطلب،
Walikuwa wanamkataza, lakini sasa walikuwa wameona kama kuna dhahabu inatoka hapo. Anasema
هم يوم طردوا من مكة غزالة
Anasema jamani, kwa kweli sasa hapa nilipofukua kwenye hichi kisima cha Zamzam, jamani nimepata hii sahani mnayoiona hii ya dhahabu hii.
كلها من الذهب.
ولك
Anaambia bwana, ni kweli tulikuwa tumekukataza ni kwamba hapa hichi kisima usifukue, lakini kwa sababu imepatikana dhahabu hiyo bwana, tutashare wote, tutagawana,
بأمر.
لك.
hatuwezi kuiacha kwa ajili yako bwana, hiyo ni yetu wote.
يا معشر قريش، أهلي وعشيرتي،
Anaambia enyi Makuraishi, anasema nyinyi ni makabila ya wenzangu kama mimi, la vile vile ni kama familia yangu,
اشتدوا هم يتركونكم تنالون مني.
wala msio na wasiwasi, mtapata imali. Basi katika fukua fukua yake sasa, alipokuwa anakifukua hicho kisima cha Zamzam ambacho kilikuwa kimejifukia kwa muda mrefu, wakawa wamepata sahani ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa madini ya dhahabu.
يأخذ كان لا،
Kwa hiyo wazee wanamwambia bwana Aba Talib, hatuwezi kukuachia peke yako bwana, tutagawana sote hapa.
وقدحاني لكم وقدحاني للكعبة.
أعذرت يا عبد المطلب.
Basi anasema kweli wewe Aba Talib, tulikuwa tumekukataza kitu, tunakwambia endelea kuchimbua hicho kisima, endelea kuchimbua, pengine huko tunaweza tukapata dhahabu zaidi. Anaambia jamani, huu udongo, kwa hiyo kama ni udongo huu umeshaanza kutokea, maana yake sasa hivi hapa itatokea chemchemu ya maji.
قريش،
Kwa hiyo kisima hiki kitarudi tena upya kama zamani.
بيت الحرام.
Anaambia jamani, hiki ni kisima cha Zamzam ambacho kipo hapa katika nyumba takatifu, msikiti mtakatifu wa Al-Kaaba. Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, ni kwamba Maka hapo kulikuwa na makabila mbalimbali, lakini kabila lilikuwa takatifu na kabila kubwa kabisa lilikuwa ni kabila la Kikuraishi, kabila ambalo ametokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
في جوف،
Katika kabila la Makuraishi kulikuwa kumetoka mabwana wakubwa, yani wale viongozi wakubwa wakubwa ambao walikuwa wakisikilizwa sana hapo Maka.
وجعل
Wa kwanza ni huyu Aba Talib ambaye ni baba yake mdogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile wapo akina Abu Sufyan, akina Abu Jahali, akina Abul Walid.
ثم وعشيرة
Hao walikuwa ni Makuraishi ambao walikuwa wakisikilizwa sana hapo Maka.
مطلب
Lakini vile vile kulikuwa na makabila madogo madogo kama vile Bani Makhzum, Bani Umama, ni yale makabila ambayo ni madogo madogo ambayo yalikuwa yakiongozwa na kabila kubwa hilo la Kikuraishi.
نسوة له 10 أو عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان أحب أولاده إليه.
Basi shekhe anaendelea anasema ya kwamba ni kwamba huyu mzee Abdul Muttalib
لا ورب الكعبة سنة.
yeye alikuwa ametoa ahadi kwamba lau atapata mtoto mwingine wa kiume basi atakachokifanya ni kwamba atatoa sadaka, wanasema ya kumchinja.
وإلا صار سنة.
يا عبد الله وما أطوعك لأبيك. لا
Kwa hiyo anasema ama kwa hakika mimi nitamtoa huyu mwanangu Abdullah. Abdullah ndio baba yake mdogo, baba yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
رب
Sasa mmoja miongoni mwa watoto wa huyu mzee alikuwa ni huyo alokuwa akiitwa Abdullah,
نحن
المطلب
ni Abdul Muttalib huyo.
لا تفعل، لا تفعل،
لا
Anasema usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana mkubwa, usifanye hivyo, usimtoe kijana wako kafara bwana.
يا معشر قريش،
Anasema sikilizeni enyi Makuraishi, mimi nimeshatoa nadhiri, nimetoa ahadi ya kwamba nikipata mtoto mwingine wa kiume mimi nitamtoa sadaka kwa Mungu huyu Al-Kaaba.
نذري يا مغيرة.
Kwa hiyo anasema sikiliza nikwambie wewe Mughira, ama mimi kama Abdul Muttalib siwezi nikavunja kiapo changu.
مطلب. إليه.
لا تفعل يا عبد المطلب،
Anamwambia sikiliza bwana wewe Abdul Muttalib, usifanye hivyo ndugu yetu.
الله فلذة كبدك.
Huyo ni mtoto wako Abdullah. Sasa inakuwaje kutaka kumtoa kafara hivi hivi, unataka kumtoa sadaka?
ويحكم.
Jamani, hebu fanyeni lolote, anaweza akamuua kweli huyu mwanawe.
يا
Haya, kwa hiyo huyo alikuwa ni baba yake
عبد الله.
Abdullah ambaye ni baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baba yake mdogo Mtume anaitwa Aba Talib, sio Abdul Muttalib.
والله
Kwa lazima tuelewe vizuri sana, maana hii ni historia ya kweli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
فإن كان فداؤه
Wanamwambia sikiliza bwana wewe Abdul Muttalib, sisi tunakushauri ya kwamba hebu toa sadaka nyingine kinyume na huyu mtoto wako Abdullah.
قريش رب البيت الحرام رؤيا جاء
Anasema jamani, sikilizeni, mimi nilikuwa nimetoa ahadi kwamba nikipata tena mtoto wa kiume nitakuja nitamtoa sadaka kwa Mungu Al-Kaaba. Kwa hiyo siwezi mimi nikavunja kiapo changu, kwa hiyo mimi nitamtoa huyu mwanangu, nitamchinja mwanangu Abdullah awe ni sadaka kwa Mungu Al-Kaaba.
الحجارة وإن أمرتك بأمر لك وله فيه نفع.
Basi hao wazee sasa wenzake wakamshauri wakamwambia, sikiliza bwana, tukwambie kitu kimoja. Kama vipi Hebu toa kikomboleo juu ya nadhiri yako uliokuwa umeiweka ya kumtoa mwanao sadaka.
دون.
Toa hata ngamia badala ya mwanao. Kwa hiyo huwezi kumchinja mwanao Abdullah eti kwa sababu ulikuwa umeweka nadhiri hiyo. Hebu toa ngamia iwe ni kama malipo badala ya huyo mtoto wako ambaye ni Abdullah.
وهيا لنذهب إلى عرافة الحجاز، عسانا نجد عندها مخرجا.
Basi kwa kweli Abdul Muttalib ndipo moja kwa moja sasa ikabidi waende kufanya utaratibu wa kuweza kupiga kula. Je, kati ya ngamia 10 na huyu Abdullah atolewe nani? Je, amtoe mwanawe Abdullah au ngamia? Utakuja kuona hapo. Lakini kumbuka huyo Abdullah ndiyo baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, ni kwamba atauawa? Na akiuawa ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa hatoweza kutokea katika umma huo. Nini kitakachoendelea? Endelea kufuatilia season hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuona. Basi tunakuja sasa Yemen, katika jiji la Sanaa, ambaye wakati huo kulikuwa na mtawala alikuwa akiitwa Najash. Huyo hapa mfalme Abraha.
إنه في
Alikuwa yeye alikuwa ni jabari kweli kweli na alikuwa ni mtu kiburi sana.
قريبا ننقل إليه رفات شهيد نجران، فتصير كنيسة القليس آية من آية الدنيا.
Basi anaambia, sikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Mimi ninachotaka kukifanya ni kwamba nataka nijenge kanisa kubwa sana la kimataifa ambao kila mmoja atakuwa analijua. Kwa hiyo kutakuwa hakuna kanisa lingine kubwa kuliko hilo.
إليها
العرب يحجون إلى مكة، يزعمون أن سيدنا إبراهيم أقام قواعدها ويسمونها البيت الحرام.
Sasa mpango wake Abraha wa kutaka kujenga hilo kanisa kubwa kabisa ambao dunia nzima kila mmoja atalifahamu, ilikuwa mpango wake anataka kwenda kujengea katika mji wa Makkatul Mukarram.
كان فعل
Sasa huyu kwa sababu alikuwa ni Mwarabu kutoka Maka, anamwambia sikiliza bwana, kule kuna Al-Kaaba. Al-Kaaba ile ni takatifu kwelikweli, imejengwa na Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake Ismail. Na Waarabu kule wanaitukuza sana hiyo Al-Kaaba. Sasa kitendo chako cha kutaka kwenda kujenga kanisa, sidhani hata kama kuna mmoja anaweza akakuunga mkono bwana mkubwa.
الملك. حينما تكتمل لسوف أخبركم.
Anaambia sikiliza, niwaambie kitu kimoja. Mimi kama mfalme Abraha nasema nitajenga hilo kanisa hapo Maka, na nitakapokuwa nimelimaliza basi nitawapa habari. Kwa hiyo mimi nitalijenga katika mji wa Maka hilo kanisa, vyovyote itakavyokuwa na iwe. Basi tunarudi sasa katika mji wa Makkatul Mukarram ambayo leo hii inaitwa Saudi Arabia, ndio hiyo hiyo mji wa Maka. Ni Aba Talib huyo.
ذهبنا إلى عرافة الحجاز فسألتنا كم الدية فيكم؟ فقلنا لها 10 جمال. فقالت اضربوا بالقداح وزيدوها حتى يرضى ربكم، ثم اذبحوها قربانا عنه.
مهما بلغت يا عبد المطلب.
لو أتى فداء عبد الله على مالي كله
Basi moja kwa moja sasa Abdul Muttalib
وما لعبد
anasema sikiliza niwaambie kitu kimoja. Nimekwenda kwa kiongozi wetu hapa wa ibada na alichokuwa amenishauri kwamba mimi nitoe ngamia 10 wawekwe rehani kwa ajili ya mtoto wangu Abdul Muttalib, Abdullah.
بالإبل
Kwa hiyo kutapigwa kura kati ya ngamia na mtoto wangu Abdullah, ni nani ambaye anatakiwa kuchinjwa? Kwa hiyo kama kura itamwangukia mwanangu, basi moja kwa moja atachinjwa, na kama kura itakuwa imeangukia kwa ngamia wale 10, basi moja kwa moja mwanangu atakuwa ameokoka, lakini lazima mimi niweze kutekeleza nadhiri yangu.
فداء.
في الكعبة
Basi anasema jamani, tutakutana tena kesho asubuhi hapo Al-Kaaba.
هذا للابن.
Basi ndipo moja kwa moja sasa kiongozi wao huyo wa ibada, kumbuka wakati huo alikuwa anaabudu masanamu, Mungu Lata, Huba, Manata na miungu mingine mingi tu walikuwa wamejaza katika Al-Kaaba. Sasa kukapigwa kula hapo. Napigwa kula.
ولد عبد الله،
Mshale wa kwanza ulikuwa umetoka unasema kwamba Abdullah achinjwe.
عبد الله،
Mzee akaweka tena sasa ngamia 10.
10 من الإبل،
Anasema ongeza tena ngamia 10. Mzee anapiga tena kula kwamba itamwangukia nani, Abdullah au ngamia.
عبد الله،
Iliyotoka tena anasema bwana, kula inamwangukia Abdullah achinjwe.
10.
Anasema naongeza tena ngamia 10. Piga tena hiyo kula hapo.
يا رب الكعبة، يا رب
Huku mke wake kwa kweli anaomba Mungu, anasema ewe Mungu Al-Kaaba, ewe Mungu Lata, Mungu Huba, msaidie mwanangu asije akachinjwa, asije akatolewa kafara.
أك يا حارث،
Anaambia he, mwanangu Harith, habari inasemaje huko?
وتخرج على من؟
Anasema kwani wewe hujatoka huko jamani, wanapopiga kula hebu niambie, je, mwanangu kula ndio imemwangukia achinjwe au ngamia?
يا صاحب هذا البيت،
Basi anasema ama kwa hakika ewe Mungu wa nyumba hii takatifu kabisa Al-Kaaba, hebu msaidie Abdullah asiweze kuchinjwa.
يا عبد المطلب، أقسم أبي عبد المطلب وإخوتي
Basi anasema ama kwa hakika baba yangu pamoja na ndugu zangu wote tunampenda sana mdogo wetu Abdullah, tunaomba ikubaliwe ile sadaka ya ngamia, lakini asichinjwe mdogo wetu Abdullah.
على مال عبد هاشم كل.
اضرب حتى يرضى رب عبد المطلب.
Basi anasema endelea kupiga kula, mimi naongeza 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 tena ngamia wengine 10. Basi mzee anapiga tena sasa.
الإبل.
Lakini safari hii ikawa imetokea kwamba kula imewaangukia nani? Ngamia.
لبيك يا رب الكعبة.
Basi kwa hiyo mzee Abdul Muttalib kwa kweli alifurahi, akasema dua yangu imekubaliwa na Mungu Al-Kaaba, kwamba sasa badala ya kuchinjwa Muhammad Abdullah, badala yake watachinjwa wale ngamia na watagaiwa hapo Maka kama sadaka.
100 من الإبل
Basi anasema jamani, sikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Ama kwa hakika nimemkomboa mwanangu mimi Abdullah kwa ngamia wapatao 100.
فيها لا يرد عنها ولا جن ولا طائر ولا وحش.
Basi anasema ama kwa hakika nashukuru sana, namshukuru sana mimi Mungu Al-Kaaba.
عبد الله، والله ما أظن ما جرى له إلا مكرمة
Basi anasema ama kwa hakika jamani, naweza nikasema kwamba mwanangu Abdullah huyu amebarikiwa sana na Mungu Al-Kaaba, lakini vile vile hii ni zawadi Mungu Al-Kaaba amenipa kutoka kwake.
أهل الغني
Kwa kweli nashukuru sana.
قريش يا بني هاشم.
Anaambia enyi jamani Makuraishi, enyi ukoo wa Hashim. Sasa kumbuka ukoo wa Hashim ndio ukoo ambao ametokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukoo wa huyu mzee walikuwa wakimuita Abdul Muttalib ambaye ni baba yake na Abdullah, ambaye huyu Abdullah ni baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukoo wao ulikuwa unaitwa Banu Hashim, lakini kabila ilikuwa ni kabila la Kikuraishi. Tunaendelea sasa. Kwa hiyo ni kwamba baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameponyeka kwa kutolewa ngamia wapatao 100.
على ذلك
Lakini wakati huo kumbuka bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa.
الحجاز حتى يتصل ملكي بملك بيزنطة.
Sasa tunarudi kwa mfalme huyu Abraha, anasema mimi nitakachokifanya, siwaogopi Waarabu, ni lazima kanisa liweze kujengwa pale Maka, na yoyote atakayejaribu mimi kunizuilia basi mimi nitaisambaratisha hiyo jaziratul Arabu yote.
قيصر يراودهم منذ قرون أن يصبح بحر القلزم بحيرة الرومانية، كل القاطنين على ضفافها على دينهم.
Basi anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja. Anamwambia sasa yule bwana ambaye ni Mwarabu na yeye ametokea Maka, ninachotaka mimi ni kwamba kuanzia India, bara la India, bara la Arab na kuelekea huko katika sehemu za China China huko kote huko, moja kwa moja mimi nataka wote waifuate dini hii ya Kikristo, watu wamwabudu Masia, Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na sio kufanya hizo ibada zao za kuabudu eti huyo Mungu mmoja,
وعلى يدي
الحبشة.
kuabudu hiyo miungu yao ya masanamu hapo katika Al-Kaaba.
الذي يستطيع أن يفعله ملك الحبشة.
Anaambia unafikiri mfalme wa Habashi atafanya nini? Hawezi kunizuia mimi mfalme yule wa Ethiopia au Syria au Damascus.
مذ كنت مملوكا
Kwa mimi ninachokifanya ni kutaka kwamba dini yangu iweze kupanuka katika sehemu mbalimbali.
وهذا ما تريده بيزنطة.
Anasema kwa kweli ama kwa hakika moyo wangu mimi ndio unanituma kufanya hivyo, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kunizuilia katika hilo.
يحجون ويعتمرون، يبيعون ويشترون.
Kwa sababu ninajua kabisa pale Maka nitakapoivunja ile Al-Kaaba nikajenga kanisa kubwa, moja kwa moja watu ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali kuja kuizuru Al-Kaaba na kuitukuza, badala yake watalitukuza sasa kanisa langu. Kwa hiyo ni lazima mimi niende nikaivunja Al-Kaaba pale Maka, baada ya hapo nijenge kanisa kubwa kabisa ambalo kila mmoja atalitambua duniani.
وقد هلك الآباء، هلك هاشم فدفن في غزة، وهلك المطلب فدفن في اليمن،
Basi alikuwa ni mzee Abdul Muttalib.
فدفن
Anasema kwa hakika wazee wetu wamekushafariki dunia muda mrefu kwelikweli.
شمس.
Amezikwa katika nchi isiyokuwa hii ya Maka, ni muda mrefu sana umepita.
بقي يا عبد المطلب.
نحن أهل الحرم،
Kwa anasema ama kwa hakika sisi Abdul Muttalib tunakuamini sana wewe kwa sababu ndio ulobaki katika wazee wetu.
بورك فيكم،
Anasema mmebarikiwa sana jamani.
سنة اتبعناها من جدي قصي،
Anasema ama kwa hakika kisima hiki ambacho tumekifufua hapa, kisima cha Zamzam, kitasaidia sana watu watakapokuja kuja kufanya ibada ya hija hapa kutoka katika maeneo mbalimbali.
ولقد استنى والدي هاشم سنة أراها تعفو.
Na anasema ama kwa hakika itabidi sisi tufate mila na desturi zote zile ambazo baba zetu waliziacha, hasa huyu ambaye ndiyo mkuu wa ukoo wetu ambaye ni Hashim.
وقال إن من قومنا من يعتفرون يأخذون أولادهم وعيالهم
Haya, wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, tunaishia hapo katika episodi hii ya kwanza, lakini hapa ndo kwanza tumeanza.
جوعا.
Tutakuja kuendelea katika episodi ya pili ili tuweze kuona maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
إن
Wakati wote tulikuwa nasikiza sauti ya ndugu yako katika iman Shaib mwana wa Saleh Idi, nakwambia mpaka hapo usikose kutazama katika episodi ya pili, katika season nzuri kabisa ambayo inazungumzia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ما ترى في ذلك يا سيد مكة؟
أرى ما قاله مطرود الخزاعي: الخالطين غني.